Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya 9. Jamani, mnawaona? Mnawaona? Wanaendelea vizuri sana. Siku mbili baada ya chanjo wote wako salama. Hakuna ambaye anatusumbua. Kuna mtu aliniambia kuku wangu wanaharisha. Nimewachukua wana siku 4 wanaharisha. Mara nimewapa Amprolium, mara nimewapa sijui nini. Sasa ngoja nikwambieni. Hiyo TrimaFarm ina kazi mbili kwa hao kuku kubwa. Kazi ya kwanza ni kwenda kuponya vitovu. Vitovu hivyo vinakuwa bado vibichi kama vile vya mtoto anapozaliwa. Kwa hiyo vinakuwa na kazi, hiyo dawa inakuwa na kazi mbili. Kazi ya kwanza kwenda kuponya vile na kukausha vile vitovu. Kazi ya pili ni kudili na ugonjwa wa aina yoyote ile wa matumbo, ni pamoja na huko kuharisha. Iwe coccidiosis, iwe typhoid, hiyo TrimaFarm ndio inaenda kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo kama uko ndani ya wiki ya kwanza, wiki ya pili au kuku wanaharisha, isikupe shida. Endelea na hiyo TrimaFarm mpaka ifike mwisho. Unanielewa vizuri? Broiler sio kwa hapa Amprolium. Broiler unampa Amprolium ya nini? Broiler mwenyewe unamfuga mwezi mmoja tu. Hiyo dawa inafanya kazi vizuri sana kama unaitumia vizuri na unapima kipimo kizuri ili kwamba usiwa overdose wala usiwa underdose. Dawa wawekee kwenye maji iwakolee. Kwenye lita 10, kama unajaza maji lita 10, unaweka kijiko kimoja au kijiko kimoja na nusu. Hata viwili unaweza ukaweka, kwa sababu lengo kama umejaza hiyo lita 10, kwa sababu lengo hao kuku dawa iwakolee kama wanakunywa maji vizuri. Ninaposema lita 10 ninamaanisha ndoo kama hii hapa. Hii hapa niwekee kiti hapo mimi nioshe. Nichukulie na sabuni kule. Umeiona hii ndoo ndogo hii? Hii ndo ndoo ya lita 10. Kwa hiyo ukijaza maji kama hivi unawekea kijiko kimoja na nusu. Wanasema huo unajiongeza. Dukani anakuambia hivi, wape kijiko kimoja cha chai, wewe weka kimoja na nusu. Wape vijiko viwili, wewe weka vitatu. Weka in advance kusudi ile dawa ikafanye kazi vizuri. Ukimpa dawa ambayo haijamkolea huyo kuku haiwezi kumtibu, tatizo litaendelea, litaendelea, litaendelea. Mimi hapa kwangu wanatoa kinyesi kikavu na naendelea na TrimaFarm tu. Hii ni wiki ya pili, sasa hivi ninawapa vitamini peke yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaendelea vizuri. Wangekuwa wanaendelea kuharisha sijui nini, ningeendelea na ile TrimaFarm mwendo kasi wiki mbili zote. Yaani mwapa wiki ya kwanza unaona bado kuna changamoto, endelea na hiyo hiyo wiki mbili zote, unganisha. Sio kama mnanielewa. Kwa hiyo msihangaike sana, mara uende kwenye Amprolium, mara uende si kwenye yaani usihangaike na dawa nyingi kwa broiler. Usihangaike na dawa nyingi kwa broiler ndugu yangu, usihangaike na dawa nyingi kwa broiler. Tumia vizuri hiyo dawa, tumia vizuri hiyo dawa ambayo tunakuelekeza sisi. Yaani tumeanza kufuga zamani, tuna miaka kwenye ufugaji, tumeanza kufuga zamani. Tunafuga kuku wachache wachache, hatufugi kuku wengi sawa, lakini tumeanza zamani, tuna uzoefu. Tumia hiyo dawa vizuri. Cha kwanza hakikisha dawa unayowekea kuku wako iwe dawa ya kutosha, iwakolee, ikatibu, ikapambane na lile tatizo. Sio kama mnanielewa. Lakini cha pili, hakikisha hiyo dawa unawapa kila siku. Kama unatumia watoto, simamia, hakikisha vipimo wanavyowapa ni sawa. Usivushe siku. Ukiona ile wiki ya kwanza, kwa sababu hawa kuku wanakuja na magonjwa kutoka kwa mama aliyetaga lile yai. Ndio maana tunawapa antibiotic. Kwa hiyo anaweza akaja na ugonjwa tofauti tofauti. Yale mayai yote kuku 100 hatagi kuku mmoja. Ni kuku tofauti tofauti. Kwa hiyo tunapowapa ile dawa, ile dawa ni multipurpose, ile dawa inashughulika mpaka na mafua. Soma hiyo karatasi ya nani? Ya TrimaFarm. Uone imeandika nini hapo juu. Someni maandishi hayo. Uone imeandikwa nini hapo juu. Ina deal na nini na nini na nini. Kwa hiyo usihangaike ukachukua madawa makali ukawapa broiler. My friend, dawa zinauzwa ghali ujue, hela nyingi kwenye dawa. Sasa ukichukua madawa yote haya ndugu yangu, mbona anakuonea huruma? Nakuonea huruma. So jitahidi, tulia, tulia, usipate shida. Tulia, tumia hizo dawa vizuri. Aya, mtu ameingia kwenye chaneli yangu, amekutana na kitu kimoja, amekipenda, anaingiza faranga, ananipigia simu, nataka unifundishe. Nikufundishe nini? Ingia kwenye channel, tafuta videos zikusaidie. Kila kitu kipo hapo. Ukitaka nikufundishe kwenye simu, wewe nitumie tu 20,000 na kufundisha mwanzo mwisho kwenye simu.
Kwenye simu. Nitumie 20,000 na kufundisha kwenye simu. Vinginevyo kila kitu kipo kwenye videos, unalionea huruma bando. Sasa unataka mimi nitumie muda wangu mwingine kukufundisha kwenye simu? Hapana, hapana, you must pay me. You must pay me. Kwa hiyo zingatia hayo, usihangaike na madawa mengi. Broiler hawana complication za hivyo. Unaona mimi gazeti langu lile wala sijalitoa mpaka leo, na wapo wako very happy na wanachangamka na pakavu kabisa. Si unaona sijatoa gazeti mimi. Sitoi gazeti kwa sababu ya hii mbolea. Nikitoa gazeti mbolea yangu yote naipeleka kwenye migomba. Mvua ikinyesha mgomba wangu unazaa matunda makubwa makubwa ya maana. Kwa sababu sitoi gazeti, nataka gazeti lile liishie kwenye mbolea. Tukitoa gazeti tunalibandua tu limbolea lenyewe na gazeti lake. Kwa hiyo sijatoa, na unaona kupo kukavu kabisa. Watakaa hapo kwa muda wa wiki 2 ndo nitawabadilishia nafasi. Unaelewa? Yeah, love you so much.